Kosa la watu wengi ni moja, wanachanganya mapenzi na upendo. Mapenzi na upendo ni vitu viwili tofauti. Mungu hana mapenzi, Mungu ana upendo. Mungu hakutuagiza tuwape wanawake mapenzi, ametuagiza tuwapende wake zetu. Hajasema tuwa mapenzi. Mapenzi yanakuwa drive na lust. Upendo unakuwa driven na obedience to the word of God.
Yes.
So I love my wife not because she deserves it. I love her the moment nilipomuita wife, I begin to love her in the manner of the word. Mungu ameniagiza mwanaume na ampende mke wake. As long as umeshamuita mtoto wa watu mke, kuna namna ya kumpenda according to the Bible.
Yes.
Sasa ukimpenda kulingana na Biblia, it doesn't matter anymore what she does or what she does not do. Because now you are not following your moods, you are not following her moods, you are following what God